Wapendwa watazamaji wa kipindi chetu cha Hekima za Babu, tumemtembelea babu Mzee Mwaseba ambaye amekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu sana. Babu, umekaa kwenye ndoa kwa muda wa miaka mingapi?
Miaka 40.
Miaka 40 ya ndoa. Katika kipindi hiki cha miaka 40 ya ndoa pamoja na mama yetu, tunatamani kujua nini ndio chanzo cha mafanikio ya ndoa kudumu kwa miaka 40.
Maisha ya ndoa ni mchanganyiko wa vitu vingi sana. Yako uhusiano wa mke na mume, uko uhusiano wa ndugu, jamaa na marafiki, uko uhusiano wa mazingira mnaopita. Vyote hivyo vinachangia ndoa kuwa hapo ilipofikia. Lakini kikubwa labda nisemee tu, ukiangalia katika mzunguko wa maisha ya mwanadamu, usipoweza kuyabalansi vyote, utatengeneza tu tunaita pengo la katika ndoa. Kwa nini nasemea pengo katika ndoa litajitokeza? Unaweza ukawa ni Mkristo kabisa uliyezama ndani ya Kristo, bado ukakuta ndoa imekwama. Kwa sababu sio swala tu la kulalia upande mmoja. Tunahitaji sana kuyabalance maisha. Tunaangalia ustawi wa maisha, uhusiano wako wa maisha ya kiroho, mipango ya maisha kwa ajili yako, kwa ajili ya ndugu na familia. Kwa hiyo hilo lote, gurudumu la maisha ukiliweka sawasawa, ndilo linaloweza kukufanikisha katika maisha ya ndoa. Lakini kikubwa ni katika kumtegemea Kristo Yesu.
Tunatamani kujua katika kipindi chote cha miaka 40 ya ndoa, somo gani kubwa ambalo unaweza kufundisha jamii?
Labda somo kubwa ninaloweza kuzungumza na jamii ni uvumilivu. Katika maisha ya miaka 40 ziko changamoto ambazo zingine zilikuwa zinafika mahala pa kukata tamaa kabisa, kana kwamba hautavuka, lakini unashangaa Mungu anatuvusha. Kikubwa sana, jenga moyo wa uvumilivu, jenga moyo wa kusikiliza, jenga moyo wa kuelewa kile ambacho mwenzako anapitia ili uwe ni sehemu ya kwake. Kiingereza anaita empathy. Jinsi gani unaweza ukamchukua mwenzako mkatembea pamoja naye. Tambua udhaifu au upungufu alionao, uwe ni sababu ya kukubeba katika maisha haya tunaotembea nayo ya kiroho. Kwa sababu ukizungumza peke yake ya kiroho, wako ndugu zako kabisa, jirani wa kiroho kabisa, wakawa ni sababu ya kukuangusha katika maisha ya ndoa.
Okay. Tutamani uzungumze kidogo na jamii kuhusiana na nini ndiyo chanzo cha ndoa nyingi kuvunjika. Kwa uzoefu ulionao wa miaka 40 katika ndoa, unadhani nini ndio sababu ya ndoa nyingi kuvunjika?
Miongoni mwa sababu zinaweza zikawa nyingi, lakini mojawapo ya sababu ni matarajio, expectation.
Aha.
Katika kizazi tulichonacho sasa hivi, huwa wanaweka matarajio makubwa mno kuliko uhalisia wa maisha. Kwa mfano, mmezaa watoto, mnataka msomeshe wote, hizi zinaitwa international school, wakati uwezo wenu haujafikia kiwango hicho.
Aha.
Hiyo itakuletea majeraha tu. Uwezo wako kama unakupeleka kwenye shule za kawaida, msomeshe tu shule za kawaida. Maana wengine tulisoma hizi za kawaida, tulifika chuo kikuu na tupo mpaka leo tunaishi. Lakini ya pili ni expectation ya mafanikio makubwa.
Mhm.
Mwingine anafikiria akifanikiwa kukupata mume wa aina fulani, labda hiyo ndio inaweza ikamletea mafanikio makubwa katika maisha. Sasa hii wengi na watesa sana kwenye matarajio. Lakini ya pili ni maingiliano.
Mm.
Jinsi gani mnaingiliana katika familia na ndoa. Kwa mfano, unaweza ukakuta upande wa mwanaume au wa mwanamke wanaweza kuwa ni kisababishi. Ukimnunulia nguo nzuri mkeo, wanaweza kawa ndugu zako wanakasirika, unampenda sana mke wako, lakini huna mwingine zaidi ya huyo, lazima utampenda tu. Sasa huo ni mwingiliano. Upande mwingine unaweza kawa ni ushawishi kutoka kwa upande wa mwanamke, wanatarajia kitu fulani kingefanyika, hawajakiona kimefanyika. Kwa hiyo linaweza likaleta mapengo kwenye ndoa. Lingine la tatu ambalo ni la mtu binafsi, la nne, ni pale ambapo wewe mwenyewe umejitengenezea mazingira kwamba una uwezo mkubwa wakati uwezo huo hauna. Sasa mwenzio anapokuja, anapokosa kile alichofikiria atakikuta, unakuwa umejitengenezea tayari udhaifu katika ndoa ya kwako. Lakini la tano ni imani. Imani, nadhani yote tunaweza kuzungumza, tukiacha imani ndoa inaweza ikasimama, lakini ikawa dhaifu. Msingi mkuu wa imani ikisimama katika ndoa, mkaomba pamoja, mkafanya kitu wote kwa pamoja, lakini mkimtumaini Kristo Yesu, naamini ndoa hiyo itadumu.
Maneno mazito sana. Kuna mambo ya mafanikio pia, mafanikio ya kimwili. Ndoa nyingi zimekwama kimafanikio, na wahubiri wanatuambia kwamba tuna roho, una pepo, una roho ya umaskini. Ndoa nyingi pia zimevunjika pia kwa sababu ya kukosa kipato. Wamama wengi walioachana na waume zao wanalalamika kwamba mimi mume wangu hanipi pesa, ananilea kama mtoto mdogo. Sasa nitamani mzee nipate uzoefu kidogo kutoka kwako na jamii ya watu wanaotusikiliza wapate pia uzoefu kutoka kwako. Wamama wengi sasa hivi wanashauriwa na watu kwamba we mama fulani, we ndo unakaa una akaunti ya benki, utaishi hivyo hadi lini? Kila kitu naomba mume, kila kitu mume wako, mume nipe chumvi, mume nipe sukari, mume nipe kijiko, unakuwa omba omba. Unatakiwa na akaunti yako ya benki, unatakiwa na hela yako, umiliki hela yako. Sasa wamama wale ambao hawana uwezo wa kumiliki labda hizo akaunti za benki, unakuta kunaanza kutokea tatizo la kutokumheshimu mume na kuanza kama vile kupingana na mume, kwa sababu anaona kama vile mume anamburuza, anaona kama vile mume anamuendesha kama mtoto mdogo. Hilo baba unasema namna gani katika hilo?
Aha. Wakati tunaanza kuzungumzia nini mafanikio ya ndoa, nilizungumzia uvumilivu. Kuna mahali katika maisha yanaweza akakufikisha kama baba mwenye nyumba au mwenye familia kwa changamoto tu za kiuchumi, yakakuvuta yakakupeleka mahali pasipo. Lakini ukiwa na mke ambaye na yeye amekuelewa mume, natumia neno kukuelewa, kwamba mnapita hivyo wote mko kwenye mstari mmoja, mna mtazamo unaofanana, sidhani kama litampa shida. Ila na yeye akiamini kama kuna kitu kinafanyika asichokijua, linaanza kuleta mfarakano mkubwa. Lakini mkisimama wote kwa pamoja, hilo linajenga imani ya pamoja. La pili, nilizungumzia habari ya mahusiano. Ni kweli katika jamii tunazopita sasa hivi zinafuatana na jinsi zinavyowatafsiri. Zikiwatafsiri na ninyi mkajiweka kwenye kiwango hicho hicho kwamba mko kwenye kiwango cha juu sana, wakati kumbe hamjafika, mnajiletea niite ufa wa ndoa. Utakuwa ni ufa mkubwa. Nyingine ni mashindano. Mashindano ya watoto mnawapeleka shule gani, mashindano ya nguo mnavaa za aina gani, yakitawala, ukikwama ukiteteleka, yataleta ufa wa ndoa. Lingine ambalo naweza nikalizungumzia katika kizazi hiki ni mikopo. Matarajio ya wengi ni kutaka kupata mafanikio ya haraka, lakini wakati uwezo wa pengine kulipa hicho ambacho wanataka kukifanya ni mdogo. Sasa matokeo yake Wanakumbana na changamoto ya mikopo kuirejesha. Sasa hiyo na yenyewe imeleta changamoto kubwa sana katika mahusiano ya ndoa. Lakini naamini kabisa mkiwa na kitu kinaitwa will of life balance, gurudumu la maisha mlilo libalance, ambayo litazungumzia afya, litazungumzia imani, litazungumzia uwekezaji, kwa maana kesho, kesho kutwa kukiwa na mvua au hali ya hewa, hali ya uchumi ikiteteleka, maendeleo ya watoto, maendeleo binafsi na vitu vyote ambavyo vinamzunguka mwanadamu katika maisha. Ukiweza kutengeneza lile ukaona wapi una nguvu, wapi huna nguvu, wapi urekebishe, ni rahisi sana kujipima mwenyewe.
Baba, wewe ni mtu ambaye una ushuhuda mkubwa wa maisha yako na uko kwenye ndoa kwa muda wa miaka 40 na bila shaka umekutana na milima pamoja na mabonde. Siamini kama wakati wote ulikuwa waheri. Kuna nyakati ambazo pia ulilia, kuna nyakati pia uliwahi kuishiwa ukakosa hata labda sukari au chumvi nyumbani. Sijui kama hiyo wakati iliwahi kutokea kwenye maisha yako. Na kama ilitokea utuambie ilikuwa katika mazingira gani na ulishinda namna gani hadi ukafikia hapa ambapo unaweza kusema nilikuwa kijana, sasa mimi ni mzee, sijaona mwenye haki wa Mungu ameachwa kabisa.
Kwanza nianze kusema hakuna mwanadamu ambaye ameishi maisha ya ndoa hajapitia kwenye changamoto za aina hiyo. Tumepita na mke wangu tumepita katika changamoto kubwa kati tunahama kutoka Sumbawanga kuja Songea. Kwa bahati mbaya kuna makosa yalifanyika wakati huo tunahamia kutoka Sumbawanga kuja Songea. Niliachilia baadhi ya vitu nikitumainia kwamba nitafanikisha. Havikufanikiwa kama nilivyotarajia. Kwa hiyo tunafika Sumbawanga, Songea, nikajikuta hatuna hela kabisa ya kuendesha maisha. Nini kilifanyika? Mwenzangu alichofanya, bahati nzuri alikuwa na uwezo wa kuchoma karanga. Hizi wanaita za mayai, zinawekwa na sukari. Kwa hiyo tukawa tunachoma hizo karanga. Kichoma karanga ndio tunapata hela ya mboga. Tunaishi. Tukaishi kwa kipindi kizuri kidogo. Lakini Mungu ni Mungu.
Kwa karanga.
Hizo zinatusaidia angalau kusukuma maisha. Karanga tu za kawaida. Lakini mwenzangu vile vile alikuwa anaweza akachoma, wanaita visheti. Tu viandazi tudogo hiyo wanaita visheti. Kwa hiyo tumewahi kuishi kwa visheti. Yakawa ni maisha yanaendelea.
Okay. Wakati unapitia mapito mazito ya kuchoma karanga na vingine, ulikuwa unahisi nini kwenye ufahamu wako kwamba ipo siku utaishi maisha ya raha, au uliona kama ndio umefikia mwisho? Ulikuwa na imani gani kipindi kile?
Aha. Kwanza wakati tunapita maisha hayo nilikuwa sijaokoka, lakini nilikuwa napenda sana kumtumikia Mungu. Na muda wangu mwingi niliutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sikuamini kama maisha yale ni ya kudumu. Niliamini ni kipindi tu. Wakati fulani ningesema pengine ilikuwa ni kinoleo cha maisha, ili pengine niwe na kitu huku mbele kitakachonisaidia kusimama vizuri. Ni kweli wakati fulani wengine wanasema umelaaniwa, ni mapepo, lakini labda niulize wenzangu, hivi Kristo Yesu alipokuja hakutuondolea laana? Nani anayeliruhusu pepo liingie wakati uko ndani ya Kristo Yesu? Mimi nadhani tatizo liko kwenye fikra, kwenye mawazo, huko kwenye ngome ya fikra na mawazo.
Sasa tukiweza kuondokana na kwamba ni kinachofuata hapa ni mapepo, sijui ni laana, mimi nafikiri tu focus on Christ. Tukifocus, tukimwangalia Kristo Yesu kwamba alimaliza pale msalabani. Maana andiko linasema tunashinda zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Sasa lile andiko ni la muda au ni la kudumu? Kama la kudumu, mimi naamini ushindi ninao katika Kristo. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, bado yuko Baba ninayemtumaini.
Umezungumzia habari za mikopo kama tatizo kubwa linaloleta mtafaruku, wakati mwingine hata ufa kwenye ndoa. Sasa mabenki pia yanatuhamasisha tukope, vikoba vinatuhamasisha tukope, wachumi wanatuambia ukiishi bila mkopo uchumi wako utazorota sana. Sasa tufanye namna gani? Tumechanganyikiwa.
Aha. Nafikiri sio kwamba mimi napingana na hoja ya kukopa, nakubaliana nayo, ila unakopa kwa ajili ya kitu gani? Je, huo mradi unaotaka kufanya una uwezo wa kutengeneza kiasi hicho cha hela ambacho ukizichukua uweze kuzirejesha na ubakie na kiasi? Bahati nzuri mimi ni mtaalamu wa mambo ya fedha. Kwa hilo tuna kitu tunaitwa liquid capital, ambayo ndiyo hii hela tunayoishika hii. Hela uliyoishika, sisi watu wa fedha tunaamini inayeyuka. Sasa kama inayeyuka, uwe makini nayo. Kwa nini tunaita inayeyuka? Ukipita hiki utakitamani, utanunua kwa sababu umekitamani hata kama hakikuwekwa kwenye mpangilio wako. Sasa simama na kile unachotakiwa kukifanya. Kingine ni mashindano tu ya dunia tu haya. Na wewe unataka eti uonekane umekopa benki, umekopa kikoba. Kopa kwa ajili ya dhamira ya kufanikisha kitu fulani kinachokuletea uzalishaji. Huo uzalishaji unaojitosheleza kuweza kulipa hicho unachotakiwa kukifanya.
Sasa nini ndo siri ya mafanikio kiuchumi? Tufanye nini ili tuondokane na hali ya mikopo, tuondokane na hali ya mateso na mafanikio? Siri yake ni nini? Tuambie kama mtaalamu wa fedha, lakini pia kama mchungaji na mtu wa kiroho, tujue tunafanyaje, siri ni nini ili tufanikiwe, na wewe ulifanyaje ili ufanikiwe?
Aha. Labda nianzie kwenye msingi. Msingi ni nini ambacho wewe huko ndani kwako unaona una uwezo wa kukifanya? Usifanye kwa sababu kila mtu anafanya. Utafeli. Kwa mfano, wewe ukiwa na neema kubwa ya kutengeneza chapati. Nina mama mmoja namfahamu, watu wanatoka Uingereza kuja kuchukua chapati hapa Dar es Salaam. Sasa unajiuliza chapati zile zikoje? Ndio neema yake, wingu lake lilosimama nalo. Sasa na ukitaka utengeneze chapati kwa ajili ya kama yule mama wanaotoka mpaka Uingereza nje ya nchi, utakwama. Wewe angalia Mungu amekuwekea neema katika eneo gani, ndilo unalotakiwa uanze nalo. Na anza kwa kile ambacho una uwezo wa kukifanya. Usianze kwa kile ambacho unafikiria wote wanafanya.
Wapendwa watazamaji wetu, mambo ya ndoa ni magumu, mambo ya uchumi ni magumu, na tunahitaji kabisa kwa kweli kupata msaada kutoka kwa waliotangulia na waliotuzidi uwezo wa kufikiri na kuona mbali. Baba, tuhitimishe mambo ya ndoa, unashauri nini vijana ambao wapo kwenye mahusiano na wanatamani kuwa na ndoa yenye mafanikio? Nini ushauri unaweza kuwashauri mwanzoni? Na B yake, wasichana wengi sasa hivi wanajisifia kwamba mimi mume atakayenioa anatakiwa awe na gari, awe na nini, awe na hivi, yaani wanaleta masharti mengi sana. Sasa kwa uzoefu wako katika ndoa, miaka 40 ya ndoa, ni nini ushauri unaweza kutoa pia kwa mabinti wenye mitazamo kama hiyo? Lakini pia unaweza kutoa ushauri gani kwa wale vijana ambao wamekuwa hawataki kuoa pia kwa kuogopa maisha, Kwamba labda nikioa mambo yatakuwa magumu, nitashindwa kuishi na hatimaye nitajikuta mimi nashindwa na mambo yanaharibika. Sasa tunataka kujua ushauri gani unaweza kuwapatia hawa watu wote. Karibu.
Tuanzie kwenye la msingi sana. Ndoa inajengwa kwenye mahusiano. Mahusiano ambayo yanabeba maridhiano ya watu wawili, katikati yao akiwepo Mungu. Sasa ndoa nyingi inawezekana zisijengwe juu ya msingi wa Kristo Yesu, la kwanza. Lakini ikijengwa juu ya Kristo Yesu, mbele yake kuna uvumilivu. La pili naloliangalia katika vijana na kuwashauri ni matarajio, expectation. Ukijenga expectation ya mwanaume mwenye gari, siku gari likiondoka, manake na ndoa imeondoka. Lakini ukijenga matarajio katika mahusiano na huyu mume ambaye Mungu kakupa, siamini kama vitu ndio vinatakiwa kusimamisha ndoa. Vitu vinakuja baada ya mahusiano yenu kusimama, na vingine mnavipata mbele ya safari. Naangalia mimi historia ya wazazi wetu tulikotokea huko. Hawakuwa wengine hata na baisikeli, walikuwa na jembe tu, lakini maisha yalienda. Haya, sisi wakati tunaoana, tumeoana, imetuchukua pengine zaidi ya miaka 10, hatukuwa na nyumba, hatukuwa pengine hata na gari, lakini tumekuja kuvipata baadaye. Unasema hicho ni kizazi kilichopita, tunazungumza kizazi hiki. Huwezi ukawa na matarajio makubwa wakati huna kitu kinachokuingizia kipato. Lakini kingine ambacho pengine ni washauri wazazi wenzangu, wazazi wakati fulani tumeongeza pressure kwa watoto wakati hatukuandaa
Hatukuwaandaa.
watoto wanaokwenda kuoa. Kwa sababu baba una uwezo wa kumjengea nyumba mtoto na kumpa jambo jema, una uwezo wa kumpa gari mtoto anapooa, jambo jema kama unaweza. Lakini muandae kama ni mwanaume au kama ni mwanamke ambaye anatakiwa kukaa katika ndoa. Tumewapenda watoto wetu, tumepitiliza, hatujawafundisha kupambana maisha. Wanatakiwa kupambana maisha kama mume au kama mke, ili maisha yaweze kwenda mbele. Mimi nafikiri ndio mahali tunapotakiwa tuanzie. Kwa watoto wetu mabinti, sasa hivi kuna vitu vingi wanaona kama fahari kuitwa single mama. Kuitwa single mama ni dalili ya kufeli katika maisha ya ndoa. Huwezi ukasema mimi ni single mother kwa sababu tu vyovyote ilivyo, maisha yanajengeka kati ya wazazi wawili. Tunakwenda kutengeneza kizazi dhaifu sana cha watoto ambao wanalelewa na single parent. Unaona? Wanalelewa na mzazi mmoja. Kama ni baba, fikiria mtoto hamfahamu mama ndani ya nyumba. Ni mtoto aina gani unataka kumtengeneza? Fikiria mtoto hamfahamu baba au mama ndani ya nyumba.
Mnaishi tu nyinyi wawili.
Ninyi wawili tu na huyo mtu anayewasaidia. Siamini kama huyo mtoto umemjengea maisha sahihi huko anakokwenda mbele ya safari. Siamini. Vipo vitu ambavyo tunaweza tukavikubali. Amekufa baba, amekufa mama, unaweza ukalielewa. Lakini haya ya maamuzi nadhani yanahitaji kulitafakari zaidi.
Hapo ni patamu sana. Kumekuwa wingu sasa hivi la vijana kuishi. Wakati nyinyi mnaoa mlikuwa mnachumbia, na utueleze kabisa utaratibu wenu wa kuchumbia ulikuwa namna gani, na leo sasa vijana wanaishi tu, anaita boyfriend na girlfriend, wanaishi tu kama mke na mume, alafu baadaye wanakuja kuoana, na wengine hawaoani, wanaishia tu njiani, huyu anapita njia yake, mwingine anapita njia yake. Mazingira haya unayaona namna gani ukilinganisha na kipindi kile chenu ambacho nyinyi mlikuwa mkichumbia? Na utueleze pia nyinyi mlikuwa mnafanya namna gani, utaratibu wa kuchumbia enzi zenu ulikuwa namna gani, na utaratibu wa Wa vijana kuishi na wasichana wanajiita maboyfriend, nao unausema namna gani?
Nianzie kwenye mfumo tuliokuta sisi. Kwanza, mazingira yaliyokuwepo wakati wetu na mazingira yaliyopo sasa ni mazingira tofauti. Nichukulie kwa mfano, baba zangu walikuwa wanapata wake kwa sababu we ni shujaa wa vita, jasiri, unaweza ukapambana na adui na wanyama wakali. Tulipokuja sisi, wazazi wetu walikuwa naangalia ukoo au familia, familia ambayo wana kumbukumbu ya ufanyakazi, magonjwa, hawana magonjwa ya kuambukiza. Kwa hiyo ndio hapo walikuwa wanakuchagulia mke, ndio tulikopitia sisi. Lakini unapokuja kwenye kizazi hiki cha sasa hivi cha watu kuingiliana sana, ni kweli zipo changamoto, lakini sio sahihi kabisa kwa imani na hata katika hali ya kawaida kwamba mtoto akae tu aite boyfriend, girlfriend. Hizo tunaita ndoa za mkataba, za kutazamana. Sasa sijui anatazama kitu gani, sijakijua. Maana ningekijua hicho anachokitazama, na mimi ningewaambia hicho mnachokitazama hakitazamiki. Kwa sababu ukisoma maandiko yanasema ni heri kuwa wawili kuliko kuwa mmoja. Kwa nini ilikuwa inazungumzia hicho? Na sio haizungumzi kwa habari ya kukaa tu, inazungumzia kwa habari ya mke na mume. Huyo mume unayekaa naye kwako ni wa msaada kama ambavyo ni wa msaada kwa mke. Mimi ndivyo ninavyoliangalia kwa mtazamo ulioko sasa hivi. Lakini hii ya kusema najitazamia, nadhani kuna udhaifu mkubwa katika kizazi tulicho nacho. Mimi ndivyo ninavyoliangalia.
Hapo inabidi ukazie sana, maana wapendwa watazamaji kwenye TikTok, kwenye Instagram, kwenye YouTube, kwenye Facebook, tuko na mzee na yuko naongea na vijana. Tunataka maswali yenu yote muyaandike hapo chini kwenye comment, tutamfikishia mzee na kwenye vipindi vitakavyokuja atawajibu. Lakini mimi nikiwa hapa ninapokea swali linasema hivi: baba, mimi nina mchumba wangu ambaye tumekaa naye kwenye uchumba miaka 10 na tumeishi kama mke na mume. Kila huduma anayohitaji nilimpa kama mke mtarajiwa. Sasa ameniacha, ameenda kuoa msichana mwingine. Mimi nimekasirika, nataka niende kwa waganga wa kienyeji wamlipue na radi, afe, hafai kuishi. Unamshauri namna gani mtu kama huyu?
Kwanza nimpe pole. Nimpe pole kwa aliyomkuta. Kwa miaka 10 ni mingi. Mimi nilitegemea kama huyo mume angekuwa na dhamira ya kumuoa huyo kijana, angekuwa ameoa. Na hata na wewe ungetafakari miaka 10 bado huyu mtu anakuambia tunatazamiana, kipi ambacho hajakiona kipya ambacho angekipata labda baada ya miaka 15. Kama ingekuwa mapema ungeshtuka, huyo hakuwa ni mume, alikuwa ni mpita njia. Lakini la pili, tuwarudishe tu kwenye imani. Simameni kwenye imani. Imani, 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 imani. Nje ya imani tutalipuana kwa waganga, nje ya imani tutakatana mapanga, nje ya imani tutasemeana maneno magumu. Lakini tukirudi kwenye mpango wa Mungu, imani ya Mungu, ndoa ya namna hii haipo. Sio ndoa.
Kuna swali lingine linasema, je, utanunua utakula pipi ndani ya mfuko? Mimi nina mchumba wangu nataka kumjua. Siwezi oa kitu nisichokijua. Nataka tujuane kimwili mimi na yeye, alafu ndipo tuoane. Sijui mtu kama huyu unamshauri namna gani?
Kwanza nataka kufahamu kama ni Mkristo, nitamwambia Ukristo wako una mashaka, urudi tena kwa upya. Kama ni nje ya Mkristo, naye nina ushauri wake tofauti, kwamba wewe unachotafuta sasa, je, pipi ukikuta haijanoga na pipi ya mwenzio umekula, utamrudishiaje pipi yake? Maana umeshakula. Kwa Kuna mwingine ataiona pipi hiyo hiyo ni nzuri, lakini wewe umeiharibu. Kwa hiyo usiharibu pipi ya mwenzio. Ndio ushauri wangu.
Asante sana mzee wetu, mzee Lusekelo, mzee Mwaseba, mzee wa watoto, mzee wa vijana, mzee wa watu wote, rafiki na kipenzi cha watu wote. Labda niulize swali langu binafsi ambalo nitamani mimi mwenyewe nisaidie. Mafanikio ulianza kuyapata kwa umri gani? Mara nyingi watu wanatuambia, oh, ukishavuka miaka 30 kama ukupata kitu wewe tegemea tu kuwa ombaomba maisha yako yote hadi uzee. Wengine wengi wanasema hapana, mimi nilifanikiwa nikiwa na miaka 40. Wengine wanasema maisha yanaanza ukiwa na miaka 40. Kwa experience yako ya maisha ya kijamii, umri gani ndio ulianza ona kamwangaza kanafunguka? Maana kuna wengine tayari washatimiza miaka 50 hawana mwelekeo.
Kwanza kwenye tafsiri ya mafanikio, nafikiri ndio swala la msingi, tuanzie hapo. Yaani nini mtu anaita ni mafanikio? Mimi la kwanza naita ni mafanikio kama sijapigwa na magonjwa makubwa, kwangu mimi ni mafanikio. Hata nikiwa na miaka 30, 40, 50, mimi ni mafanikio. Fikiria ukapigwa na ugonjwa wa stroke, kiharusi. Sasa hakuna mafanikio. Maana pale maisha ni kama yanaishia. Lakini tuzungumze katika hali ya kawaida. Ukijenga ndoa ya amani, kwangu mimi ni mafanikio. Hata kama tutakuwa na suruali moja, mwenzangu atakuwa na kanga mbili, lakini tuna amani, kwangu mimi ni mafanikio. Tuanzie kwenye tafsiri ya neno mafanikio. Kama kwetu sisi mafanikio ni magari, ni majumba, hilo ni kitu kingine na kinafuatana na mazingira unayopita au aina ya mazingira uliopo. Hebu fikiria mtu ambaye amefanikiwa kuwa na kaeneo kake, amejenga nyumba ya miti akakandika na udongo kama Masai. Je, hana mafanikio? Mafanikio ni nyumba, ni ng'ombe. Hana kibanda lakini ana ng'ombe. Je, mafanikio ni nini? Kwa hiyo swala la mafanikio wakati fulani ni very subjective. Kwa hiyo nashindwa kidogo hilo kulielezea nini maana ya mafanikio.
Limekaa vizuri. Umekuwa ukiwabeba watu wengi waliosahaulika, especially waimbaji wengi, na mimi ni shahidi, na watumishi wengi ambao uliwabeba katika kuwasupport kwa namna moja au nyingine. Nataka nijifunze majeraha uliokutana nayo katika hilo, sababu siamini kwamba wote walisema asante, na siamini kwamba wote walishangilia na kusema kwamba mzee, umefanya kitu kikubwa, jambo jema, na siamini kama wote wametambua hilo hadi leo. Utuelezee majeraha uliokutana nayo katika kuwabeba watu waliosahaulika.
Ni kweli tumetembea na huduma hiyo kwa muda mrefu. Labda nianzie kwenye passion. Yaani ukiwa na passion, kile unachokibeba moyoni ukikifikisha mwisho kwako ndio furaha. Sikuwa navifanya kwa ajili ya kutegemea kupokea kitu. Hata neno shukurani mimi halikuwa ndio dhamira yangu. Dhamira ilikuwa ni kufikisha. Kwa mfano, labda nitolee mfano wa mahali fulani tulibeba vyombo, tumekodi costa, tunakwenda kwenye huduma. Kufika pale makanisa wenyeji wa pale wakatukataa. Kwa hiyo tumekuja na gari na vyombo na vyakula vyetu, hatujui pa kulala. Lakini ikatokea nafasi miongoni mwa watu tuliokwenda naye akasema iko nyumbani kwao kuna chumba na sebule. Tukaenda kujirundika hapo, tukafanya hiyo huduma. Lakini tulipambana, tukaenda kwa uongozi unaohusika wa polisi, wakatupa kibali, sisi tukaendelea na mkutano. Walipokuja pale kwenye mkutano, wakaja kukiri kwamba mtusamee. Kwangu mimi ni faraja, nimetekeleza lengo lililonipeleka. Nyingine ni kama waimbaji pamoja na Watu mbalimbali ambao tumetembea nao. Tamani sana kujua passion ambayo Mungu amekuwekea ndani yako. Yaani Mungu ameweka nini ndani ya moyo wako? Kama amekupa kuwahudumia hao, wahudumie tu. Mengine hayo we mwachie Mungu, hata pengine usikumbuke. Ukianza kuyatafakari yanaweza kukuletea majeraha ambayo hutatibika. Kuna waimbaji unamwalika kwenye sherehe ya mtoto anasema nilipe. Unamwambia tu nikipata hela nitakupa. Haya. Kuna wachungaji ambao tumetembea nao kwenye huduma, unashangaa amegeuka, unamwambia tu ni roho ya kukengeuka tu basi. Kuna watu tuliowasomesha wamemaliza hawakujui, ulifanya kazi yako ambayo Mungu aliweka ndani yako, imetosha. Wala usihangaike kufikiria nini unategemea upokee nini. Hata kama hakuna shukurani, wewe umefanya kazi yako, Mungu anajua.
Ulishawahi kukwazika, ukakata tamaa, ukakasirika, ukasema yani huyu mtu simtaki maishani mwangu?
Aha. Tulikuwa na huduma na vyombo, ikafika mahala watu wakataka kulipua vyombo vyetu vya huduma. Ikafika mahala wakafikiria tunataka kuanzisha dhehebu letu, kwa hiyo wakatuchukia. Nilifika mahala nilitaka kuwa mpagani. Niliamua kuwa mpagani kwa sababu nilifikishwa mwisho wa kufikiri
na watu wa dini.
Na watu wa dini. Lakini nilimuomba bishop wangu ndani ya siku 30 nikutane naye ili tuseme naye ili nibaki kwa Mkristo au niwe mpagani. Bahati nzuri yule baba alinipa nafasi ya masaa 3. Tulizungumza tulivyozungumza. Bahati nzuri mpaka saizi bado yuko hai yule baba. Mwisho wa siku aliniambia hivi, nilifikiria umekomaa katika imani, kumbe bado ulikuwa mtoto. Lilifanya nifikiri sana kwamba mimi ni mtoto kwenye imani, kwamba haya yamekugusa tu kidogo unataka kuwa mpagani. Kwa hiyo nikarudishwa tena kwenye moyo wangu wa imani. Kwa hiyo nikaendelea na imani.
Kwa kumaliza kipindi chetu cha hekima za babu, tuko na babu hapa tunatafuta hekima. Je, mtumishi wa Mungu kufanya mazoezi ya mwili, ya viungo, kwenda kwenye gym, mazoezi ya kukimbia, kucheza mpira na kadhalika, unaitazama kwa jicho gani? Je, ni sahihi?
Aha. Labda nilizungumzie kwenye mtazamo mpana kidogo. Wewe umezungumza jimu, umezungumza mpira. Mi nizungumzie habari ya mazoezi. Inawezekana ikawa ni kutembea, inawezekana ikawa tu labda ya kukusanyika mahali. Cha kwanza, mtumishi wa Mungu yeyote ili udumu, unatakiwa mwili kufanyisha mazoezi. Na tunapozungumzia mazoezi, yako mazoezi ya kutembea, unaweza ukasema wengine tunafanya huduma za kutembea sana. Tunaita mwili unajiandaa kwa ajili ya mazoezi, tofauti na ile unaotembea kwa kulazimishwa au kwa ajili ya huduma iliyoko mbele yake. Kwa mfano, mtu unarukaruka wakati unaimba, unaruka kweli kweli na jasho linakutoka, ni jambo jema, lakini ni muhimu sana kufanya mazoezi. Na je, gym? Sasa yako mazingira ya gym zingine ambayo pengine sio mazingira mazuri sana, lakini ziko gym zingine ambazo zina mazingira yanafaa. Mimi naamini kabisa ni muhimu sana ukafanya mazoezi.
Lakini kingine, kwa mfano, kuna vifaa ambavyo unaweza ukawa kama navyo nyumbani. Mimi ukiangalia hapa nina mashine yangu ndogo ambayo nafanyia mazoezi ya kuweka mwili sawasawa, na nafikiri nitakuonyesha, inanisaidia. Lakini naamini kitu cha msingi ni kufanya mazoezi.
Asante sana. Unapendelea kula chakula gani?
Aha. Nimebadilika kidogo.
Tofauti na mwanzoni. Mwanzoni ulikuwa unapenda nini na sasa unapenda nini?
Aha. Mimi ni mzaliwa wa maeneo ya ukulima wa mpunga. Kwa hiyo mimi niliamini chakula ni wali. Asubuhi kiporo wali, mchana wali na jioni wali. Sasa hizo ni carbohydrate kubwa. Kwa hiyo kidogo nimepunguza. Nini nachopendelea sasa hivi katika umri huu nilionao, najitahidi sana asubuhi nipate ka breakfast, lakini iwe ni muda umesonga kidogo, saa 5 6 nile kama ugali au chakula kingine chochote.
Kama saa 5
Sana sana sasa hivi napendelea sana samaki na mimboga mboga hivi lakini nile kwenye mchana saa 8 saa 9 hivi. Jioni nikipata juisi, ndizi, parachichi, maziwa mgando, nikikoroga, nikiblend inanitosha na maji kwa wingi. Lakini kikubwa usiache kufunga. Yaani katika maisha hata kama unafanya mazoezi usiache kufunga. Mimi namshukuru Mungu nimewahi kupata neema ya kufunga siku 121 mfululizo. Kwa kula mara moja tu.
Jioni. Mzee Mwaseba, Mzee Lusekelo, ukifika mbinguni unatamani kumuona nani? Na unatamani wimbo gani ndio wimbo mbinguni siku ukifika mbinguni?
Kwa kweli mimi tamanio langu mbinguni ni muone mtu mmoja tu anaitwa Stefano.
Kwa nini?
Stefano alikuwa mtu wa ajabu kweli. Kwanza kati ya mitume nafikiri alikuwa ni miongoni mwa mitume wachache. Lakini wakati wanampiga mawe amehubiri neno la Mungu kwa nguvu kweli. Wamemuinukia. Nikaanza kufikiria na huwa nalifikiria, wanampiga mawe. Jiwe la kwanza Stefano, sikumbuki kama lilimpata usoni, lilimpata kisogoni, lilimpata kwenye sikio, lilimpata kwenye mdomo, ila lile jiwe la kwanza mimi nafikiri lile lilikuwa limbadilishe mtazamo. Lakini aliposema tu anapigwa pap, akasema Baba uwasamehe. Hilo tu ndio nataka kumuuliza, wakati jiwe lile linakupiga ulikuwa unafikiria nini wewe Stefano?
Okay. Na wimbo gani unatamani kuimba siku ukifika mbinguni?
Mimi
Kwenye tenzi.
Wimbo nao utamani, wanasema mbinguni kuna kiti cha enzi kinazungukwa na wenye uhai wanne na
Wazee 24.
viti vya wazee 24. Hawa wanasema neno moja tu, mtakatifu, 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 mtakatifu. Na hawa wazee wa 24 hao ndio wenye uhai wanne.
Wenye uhai
Hawa wanasema unastahili wewe heshima, utukufu. Sasa mimi natamani niimbe na wale wanasema mtakatifu, mtakatifu. Yaani fikiria asubuhi tu una neno mtakatifu, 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 mtakatifu. Hilo tu kinywani mwangu kumtukuza Mungu.
Sawa baba, tunaendelea na tunafikia kabisa mwisho wa kipindi chetu. Tunatamani kujua mchango wa mama kwenye utumishi wako unaukonsida kwa kiwango gani, na unaweza kuelezea nini kuhusu mama mke wako, mchango wake katika huduma na utumishi wako?
Aha. Kuna baadhi ya maeneo ambayo pengine nisingefikia hapa.
Kumbuka mimi nimeanza huduma na utumishi nikiwa bado mtumishi wa serikali. Kwa hiyo nilikuwa natumia muda wa likizo kwenda kufanya huduma ya mwaka, au sikukuu zikiangukia hizi za kitaifa zikiangukia Ijumaa au Jumatatu. Kwa hiyo nilikuwa napata Jumamosi, Jumapili, au naanza Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kwa sasa fikiria ndio muda niliokuwa nao. Familia yangu nilinyima nafasi ya kula nao sikukuu. Familia yangu kwa kipindi chote nikiwa mtumishi wa umma, kama tulikula nao Pasaka ni mara chache sana. Kama nilikula nao Christmas ni mara chache sana. Nimekuja kula nao sikukuu hizi mbili ni baada ya kustaafu. Kwa hiyo fikiria mama anakosa nafasi pamoja na familia wakati wa Pasaka na Christmas. Lakini ya pili ni tunapokwenda kwenye huduma, tulikuwa na familia. Kwa hiyo mama ilibidi asimame kwenye nafasi ya kuiangalia familia. Ndio maana wakati fulani tumeenda Kongo yakiwa kazini na familia, ilibidi mwenzangu abaki. Lakini Mungu akitujalia, nafikiri mwakani tunaweza tukawa na nafasi ya kwenda Lusaka. Kwa pengine tutakwenda naye. Sasa hiyo ni nafasi nyingine. Lakini la tatu ni maombi. Kuna kipindi fulani tulikuwa na huduma tunaenda Kahama. Bahati nzuri mwenzangu Mungu amempa kitu cha kuona hata bila kufika. Kwa hiyo wakati anatuombea anasema, hebu nendeni mkono fulani, mahali fulani, angalieni, pigeni, ombeni hapo, au kesho huduma itakuwa hivi. Kwa hiyo mwenzetu amekuwa ni mbeba sana huduma yetu. Lakini mwisho ni uvumilivu. Ametuvumilia katika mengi, kwa sababu katikati ya huduma hizi ziko na changamoto. Changamoto ya kwanza ni ya uchumi. Badala ya kutumia kwa familia, tunatumia kwenye kuendesha huduma. Badala ya kufanya kitu kingine, tunafanya kwenye huduma. Lakini tatu, watu wale tunaokwenda nao, wapo watu ambao wanaweza kaleta maneno yasiyofaa huku nyuma kujeruhi huduma. Lakini Mungu ametubeba, tumetembea nayo mpaka hapa tulipofika leo.
Swali la mwisho, baba, wewe sio mwongeaji. Mara nyingi unakuwa mkimya watu wanapoongea. Kwa nini? Kwa nini hutaki kuwa na unakuwa mpole sana? Wengine wanapokuwa wanaongea wewe unanyamaza. Wakiongea maneno 10 wewe unaongea moja. Hiyo ni nini? Tunajifunza nini hapo? Unataka kutuambia nini? Wengine wanasema mzee ana kiburi, ndio maana hataki kutuongea, anaona tunaongea pumba tu ndio maana amenyamaza. Lakini wewe kama wewe, huo mfumo una faida gani kwako na kwa nini uko hivyo?
Moja, nimeona gharama ya majeraha kusema haraka.
Gharama ya majeraha.
Kusema haraka. No. Ukisema haraka ni rahisi sana ukatengeneza neno ambalo baadaye gharama yake ya kuja kulirekebisha ni ngumu. Lakini lingine, kuna kwenye mambo ya sosiolojia wanasema kuna introvert na extrovert. Sasa mimi ni introvert by nature, yani nimezaliwa hivyo, sio wa kusema sana.
Umezaliwa hivyo.
Kwa sasa ukiniuliza sema, ni introvert, ndivyo nilivyozaliwa. Kwa najitahidi tu nibakie na introvert wangu. Ina faida zake, ina hasara zake. Unaona? Sijawa ni extrovert. Inawezekana mama akawa ni extrovert, mimi nikawa ni introvert. Kwa hiyo hapo mnaweza mkabalance maisha. Huyu mwingine anataka useme tu, sema tu, sema tu. Sina cha kusema. Nitasema kile ambacho natakiwa kusema.
Swali lingine, ulikuwa kijana, umekuwa mzee, umezaa watoto, umelea, wote wameondoka. Unabaki na mama tu hapa, nyumba kubwa sana. Unaumia kiasi gani? Au unafurahi kiasi gani?
Au unajisikiaje? Yaani moyoni unajisikiaje? Ulishazoea fulani njoo leta kikombe cha maji, fulani fanya hiki. Sasa uko mwenyewe tu hapa na mama.
Aha. Mimi nafikiri cha kwanza ni kukubali
Unakubali.
ya kwamba maisha yanafika stage fulani lazima yawe hivyo. Sawa, ziko kabila, mila zingine watoto wote hata wakioa wanakaa hapo hapo. Sasa sisi mila zetu sisi za Kiafrika haziko hivyo. Mimi nilivyokuwa, mtu akifika tu kuwa kijana hata kama hajaoa alikuwa anaenda kukaa kwenye mazingira ya ujana, wanajenga vijumba vya kwao. Kwa hiyo hilo tulikuwa tunalitegemea kwamba wataondoka. Ila je, unajisikiaje? Upweke upo, na ndio maana angalau mara moja kwa mwaka huwa nawahitaji watoto wote waje nyumbani. Wakifika nyumbani, kila mmoja anakuwa na jukumu la kufanya. Kama huyu anatengeneza viazi, mimi napenda kuchoma nyama ili nile nyama, wenzangu wawe wanatengeneza viazi na kuku huku. Kwa hiyo ni sehemu tu ya kutengeneza maisha ya kifamilia kwa pamoja, tukaishi kwa pamoja basi.
Tulikuja kumsalimia mzee na tumejifunza mambo mengi ya hekima za babu, na umwandikie pale chini kwenye comment, kwenye Twitter, kwenye Instagram, kwenye TikTok, kwenye YouTube. Toa comment yako pale chini na tutaichukua, tutaifikisha kwa mzee, na wakati ujao atakapopata nafasi tena ya kuzungumza na jamii kupitia Efo TV atajibu maswali yote mtakayokuwa mmemwandikia. Tunashukuruni kuendelea kuwa pamoja nasi. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment na usisahau pia kutuunga mkono katika kipindi hiki, maana kinaendeshwa kwa gharama kubwa. Mungu akubariki. Amen.